Jina langu naitwa Martin Saidi Mhando, ni mtafiti binafsi hapa Pugu Kajiungeni kwenye kituo cha utafiti binafsi. Ni shambani kwangu, lakini nafanya tafiti kwa ajili ya faida yangu mimi na nchi yangu na familia yangu pia. Leo ninataka kuzungumzia juu ya kilimo cha miembe. Hapa tunalima miembe na tunapanda miembe kama unavyoona ya aina mbalimbali. Hii ni miembe mchanganyiko, kuna miembe dodo, kuna miembe bolibo na miembe mingi ya aina mbalimbali. Ni miembe mingi na mingine tunayo pale nje, yote tunashughulika nayo mahali hapa. Sasa kitu ambacho sisi tunakifanya au tunataka tukijaribu kukieleza jamii, watu wengi tumezoea kupata miembe kupitia mbegu, na baada ya muda mfupi mwembe huu ukifika mahali hapa huwa unaungwa, tunaita miembe ambayo imefanyiwa budding. Lakini sisi hapa kwenye kituo chetu tumegundua kwamba mwembe wa budding unakuja kupata miembe ya kisasa ambayo tunaita miembe ya kisasa, lakini sisi tunasema kwamba tunaondoka kwenye ile miembe ambayo nasema ya kisasa, sisi tunasema tuna miembe ambayo ni ya kisasa zaidi. Miembe hii katika umri wake huu huu ina uwezo wa kuzaa, inaweza kutoa embe, kwa sababu sisi tunatoa kutoka katika miembe ya kiasili na kuigeuza na kuifanya izae ndani ya mwaka huo huo au mwaka wa pili unaofuatia. Na embe zake zina sifa kwamba wadudu hawazili, embe lenyewe haliathiriwi na mdudu wala maua yake hayaathiriwi na mdudu. Kwa kweli wadudu wakifika mahali hapa huwa wanaruka tu na kwenda katika miembe ile ambayo tunasema ni miembe ya kisasa, miembe ya kuunga. Ile inaliwa, lakini miembe yetu sisi hailiwi kabisa, kwa sababu ukichunguza miembe ya kisasa ndani imeoza, koko imeoza, sura nzuri juu, kuna rangi nzuri, lakini ndani hamna kitu. Lakini katika ile miembe ambayo ni ya kiasili ambayo tunaona kule katika ina miaka 15, 20, 30, ile miembe inatoa embe nzuri ambazo hazina wadudu, ambazo zinazaa kwa wakati na zinazaa kwa wingi na hazina matatizo yoyote. Kwa hiyo unaweza ukaribia hapa tukakupa maarifa au tukakupatia miche ambayo ya miembe ile ambayo inachukua miaka 10 na kitu kuweza kuota, lakini ikazaa ndani ya mwaka huo huo mmoja na bila ya matatizo yoyote, ukapata matunda mengi katika mwaka huo huo au mwaka unaofuatia. Na habari ya kwamba utakuja kupiga dawa kwa ajili ya wadudu, hiyo dawa haitotumika wala dawa haingii katika mashamba yetu ya miembe au katika miche yetu ya miembe. Hii ni embe ambazo ni za organic. Karibu katika Pugu Organic Farm na Mungu akubariki sana. Asante sana. Mimi ni msimulizi wako Martin Mhando na mtaalamu wako. Namba yangu ya simu ni 0715 990 308, au kwenye YouTube utanipata, andika Martin Mhando, au utanipata katika Facebook page inaitwa Kimani. Nasema na email yangu pia ni martin.mhando@yahoo.com. Asante sana, karibu Pugu na Mungu akubariki. Asante sana.